Zilitangazwa tuzo za MTV EMA au MTV Europe Music Awards, wakaita MTV EMA Europe Music Awards, ndo ile neno EMA. E kwa ajili ya Europe, M ni kwa ajili ya music, A ni kwa sababu ya awards, kwa ni MTV EMA. Kwa hizi ni tuzo za MTV ambazo Afrika pia kuna tuzo za MTV, lakini hizi tuzo za MTV ni Europe kwa ajili ya Ulaya. Kwa hiyo walileta wakatengeneza tawi pia Afrika ambao tuna MTV zetu huko Afrika. Lakini hii ya EMA I think ndo MTV ndo awards kubwa kwa kutumia neno MTV. Sasa hizi tuzo za MTV zinafanyika mwaka huu 2023, na kama mnakumbuka 2016 ilikuja ukakasi fulani alipewa Wizkid, lakini baadaye wao wakaona hao walimpa Wizkid kimakosa, alitakiwa kupewa Alikiba, kwa baadaye wakamrejeshea Alikiba ile tuzo ya 2016. I think ndio tuzo kubwa ambaye ameshinda Alikiba. Kwa hiyo ni tuzo zenye heshima yake pia duniani. Ni tuzo zenye heshima kwa sababu wanashinda wasanii wakubwa kina Nicki Minaj, kina nani, wasanii wengi wakubwa duniani wanashiriki na wanashinda. Sasa awamu hii kwenye hizi tuzo za 2023 kuna Asake kutoka Nigeria, kuna Burna Boy kutoka Nigeria, kuna Libianca. Huyu Libianca ni msanii I think anaishi Marekani, lakini pia mwenye asili ya Kameruni. Kwa hiyo ni msanii kutoka Kameruni. Lakini pia kuna Tyler ICU kutoka Afrika Kusini, alafu kuna Biggie kutoka Tanzania. Unaelewa eh? Kwa hiyo ni wasanii watano ambao wanawania tuzo za MTV EMA. Aha. Sasa tuzo hizi za MTV EMA mimi baada ya kuziangalia kabisa kiukweli tuna kila sababu ya kusema ina kila haki hii tuzo kuja East Africa au Tanzania kwa sababu ya baadhi ya fakta ambazo nitaenda kukueleza. Yaani ukiacha kujulikana, I think ukiacha kujulikana kwa hao wasanii, I think Big ndo katoa nyimbo ambazo zimeenda zaidi. Labda nyimbo moja ya Burna Boy ambayo inaitwa City Boy imeenda na watu wanaisikiliza sana na ina viewers milioni 7.2. Ndo nyimbo ambayo unaweza nikasema kwa mwaka huu kwa Burna Boy ndo nyimbo ambayo imefanya vizuri zaidi tofauti na miaka mingine yote. Kitu ambacho kimembeba sana Burna Boy watu kumzungumzia ni kushinda baadhi ya tuzo, lakini pia kufanya show kwenye ma events makubwa. Ndio kitu ambacho watu yuko kwenye midomo ya watu sana. Alifanya show ilikuwa ni Istanbul kwenye finali ya UEFA, ilikuwa Man City dhidi ya Inter Milan, lakini pia alifanya show ilikuwa ya NBA All Star ilifanyika Marekani. Alifanya show I think kwenye matamasha kadha kadhaa. Ndio kitu ambacho kinamfanya watu wamzungumzie na kitu ambacho labda watu wanaweza wakasema anaweza akashinda, lakini mimi kwa mwaka huu kwa mnavyomfahamu Burna Boy, vigezo vya kushinda hii tuzo hana. Huo ndio ukweli. Ukiacha show ambazo anazifanya. Kwenye shows anafanya kwa sababu yeye ni jina kubwa. Lakini kwa mwaka huu currently kwenye kimziki I think kuna wasanii wamemfunika. Naomba niingie kwa msanii kama Asake. Asake kwa mwaka huu pia amefanya ngoma zimefanya vizuri, lakini kitu ambacho kimekuja kumbeba sana pia ni show ambayo aliifanya O2 Arena London. Ilienda vizuri sana, ilikuwa ni show kubwa ambayo ameandaa na amefanya ngoma, sio kwamba ni mbaya sana, lakini ukija kwenye upande wa viewers, nikija kwenye YouTube, nyimbo ambayo imeangaliwa sana ni Basquiti ambayo ina milioni 8.6, lakini pia nyingine iliyoangaliwa sana ni Lone at the Top, ndio ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Lone at the Top ndio ngoma ambayo imefanya mpaka sasa ina mwezi mmoja na viewers milioni 14. Hii ndio ngoma ya Asake ambayo imefanya vizuri sana ukiacha tamasha lake. Lakini pia kuna Amapiano, Amapiano, Piano, hilo ndio ngoma ambayo limefanya vizuri sana la Asake. Ukija kwa Tyler ICU, nyimbo yake na miezi 5, Tumelo hiyo hiyo, yuko na DJ Maphorisa na Difa, ina viewers milioni 22. Ndo nyimbo ambayo I think ndo nyimbo ambayo imefanya vizuri sana ya Tyler ICU. Lakini nyingine miezi 7 ni Ngimoja ina 4.9 million. Pia sio nyimbo ambayo ni mbaya sana, imefanya fanya vizuri. Sasa nikija kwa Libianca, kwa sababu ni msanii ambaye yani ni American artist lakini mwenye asili ya Kikameruni. Aha, nyimbo yake ya Ja ina miezi 3 ina viewers milioni 3.4. People official video ilitoka miezi 8 iliyopita, ana viewers milioni 100, milioni 198. Ndio nahisi msanii ambaye ana nyimbo yenye viewers wengi zaidi. Nyimbo moja yenye viewers wengi zaidi ni People ambaye ina milioni 198 miezi 8 iliyopita.
Huyu ni Libianca. I think mtu aliyo perform vizuri mpaka sasa hivi ni Biggie. Kiukweli. Ukiangalia baadhi ya nyimbo zake zilivyoangaliwa, zilivyoenda na vitu kama hivyo, ukija kuangalia na wasanii wengine, ukiacha majina yao kuwa makubwa na kufanya ma events makubwa, even Biggie tulimwona amefanya, ilikuwa ni matamasha kadhaa, amefanya matamasha kadhaa Rwanda, ameenda Guinea Bissau, ameenda Uganda, lakini pia tumeona amefanya Afro Nation ambayo ilifanyika Marekani na vitu kama Detroit Marekani na vitu kama hivyo. Kwa ukija kuja kwenye detail hii naongea in general kwa sababu hizi ni tuzo ambazo zinafanyika kubwa sana na tuna msanii kutoka Tanzania na East Africa. Ukija in terms of viewers, kufuatiliwa, kufanya nyimbo ambazo nyingi zimeenda vizuri zaidi na kushiriki kwenye baadhi ya matukio, mimi kura yangu kabisa naiangusha kwa Biggie kwa sababu nina uhakika ana deserve kuliko wasanii wengine ambao wanahisi matukio yao yanawabeba sana. Ila yeye ukija kwenye nyimbo zake pia kufanya vizuri, nyimbo nyingi zimefanya vizuri kwenye platform nyingi zaidi. Tukiacha kwa mfano baadhi ya, kwa mfano Libianca, nyimbo ya People ambayo ina miezi 8 ina milioni 198. Sasa sijajua labda kama watakuja kuchukua msanii mwingine, labda wataangalia factor zipi? Yaani wataangalia vigezo vipi? Labda wenzetu kwa sababu majina yao ni makubwa, kwa mfano kama Burna Boy jina lake kubwa, lakini Libianca pia ana jina kubwa, Asake pia ana jina kubwa, unaelewa, Vini Biggie pia ana jina kubwa, wanapambana kwenye upande wa branding. Labda wenzetu kwa sababu wana connection sana na wameshinda shinda sana, labda wataamua kuwapa in terms of hivyo vigezo. Lakini ukija kwenye vigezo vya muziki, naongea kwa maneno makubwa, ana deserve kushinda hii tuzo. Shout out kwa Biggie na shout out sana kwa waandaaji wa tuzo za MTV EMA, na tuna uhakika mistake haiwezi kufanyika. Kitu ambacho mimi napenda kwenye tuzo kubwa kama hizi, huwaga hawaangalii yani upepo wa mtu, wanachoangalia ni kura. Labda Watanzania na wana East Africa mshindi wa kupiga kura. Kwa sababu kama tunakumbuka tuzo ya mwisho ambayo ilikuja Tanzania ya mwisho 2016 ilikuwa Alikiba ndo aliileta, na tunajua ilikuja kujaje. Walifanya sana wa Nigeria wakaichukua ile tuzo wakampa Wizkid. Baadaye wao wakaangalia wakajua, aha, hii tuzo tumempa Wizkid kimakosa, wakairudisha kwa Alikiba. Of course tumeona pia Rayvanny of course walishinda na Maluma, ile ambayo ilifanyika Budapest, na Rayvanny ndo aliperform. Imagine Rayvanny ndo msanii pekee kutoka Afrika ambaye aliperform pale tuzo za MTV EMA ambazo zilifanyika Budapest mwaka 2021. Rayvanny aliperform kama tuliona yuko na Maluma. Kwa hiyo pia ni sisi pia tukiangalia tumeisha ingia ingia sana kule. Yaani tusiseme Maluma, tusiongee kwamba Maluma ndo alimshika Rayvanny mkono. Ah ah. Yeye Maluma ndo aliipenda ile nyimbo kwa sababu Tetema yeye ndo aliipenda akaomba collab wakafanya remix. Kwa hiyo yeye ndo alishikwa mkono kupitia Tetema kwa sababu Tetema imeenda sana. Even hata ukienda kwenye platform nyingine kama Spotify na nini, I think inaongoza kwenye nyimbo za Maluma ambazo kazitoa za mwishoni mwishoni. Tetema ndo ambaye imempa tuzo, imempa viewers wengi, imempa nini, unaelewa? Kwa hiyo naweza nikasema kwa tulipata nafasi ya msanii wetu kutoka Tanzania, East Africa na Africa, ndo alikuwa msanii pekee kutoka Afrika kuperform kwenye tuzo za MTV EMA ambazo zilifanyika Budapest. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo pia la kushukuriwa. Unaelewa? Kwa mara hii tena tumeingiza msanii kutoka Tanzania na East Africa. Hiyo ni hatua kubwa sana kuona tunakuwa na series ya wasanii kuingia kwenye hizo tuzo. Kwa hiyo tukiendelea kuwa na series ya wasanii wengi kuingia kwenye hizo tuzo, ni alama pia ya mziki wetu kufanya vizuri. Kwa sababu ile taifa la Afrika ni kubwa sana. Lina nchi I think kama 50 na kitu. Sasa kwenye nchi 50 na kitu tuna mataifa matatu tu yanayoingiza wasanii kwenye hizo tuzo. Sasa sisi tunajirate wapi? Taifa la Nigeria limeingiza wasanii watatu, Asake, Burna Boy. Yes, wasanii wawili. Wasanii wawili. Nigeria imeingiza wasanii wawili, Asake na Burna Boy. Tanzania tuna msanii mmoja, Biggie ameingia kwenye hizo tuzo. Cameroon wana msanii mmoja. Afrika Kusini wana msanii mmoja. Wewe mziki wa Bongo Flava unaurate wapi kama kwenye mataifa yote sisi tumeingiza msanii? Na sio tu kuingiza msanii, tumebahatika mpaka msanii kwenda kuperform mwaka 2021 ambaye ni Rayvanny. Kwa hiyo tunaona kama Bongo Flava haipo kwenye mikono mibaya sana. Sababu kuingia kwenye hizi tuzo za MTV EMA ni tuzo kubwa sana. Tuzo ni kubwa sana hizi. Unaelewa? Kwa hiyo tumepata msanii kuingia kule. Kwa hiyo Bongo Flava haipo kwenye mikono mibaya sana. Tukiendelea kuwa na series hii ya kuingiza wasanii moja moja, mwisho wa siku tutaingiza wasanii watatu na wanne kama wanavyofanya kama Nigeria na vitu kama hivyo. Wao Nigeria wana wasanii wawili kwenye hizi tuzo za MTV EMA. Sisi tuna msanii mmoja, Cameroon wana msanii mmoja, Afrika Kusini wana msanii mmoja. Mataifa yako karibia 50 na kitu. Sasa sisi tunajirate wapi kama Tanzania? Shout out sana kwa wote ambao wameshiriki kwenye hizi tuzo na wame be nominated, lakini pia shout out kwa waandaaji. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar. Ukipenda sana niite Elmando, nyuma ya kamera ni Samir. Tukutane siku ya Jumatatu, tutakuwa na story nyingi sana. Au sio?